Mapadri, masista, viongozi wetu wa jimbo, baba mstaafu yupo pale, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya ama kwa familia ya Padri Shekigenda tunayo furaha ya ajabu sana. Kwa kweli tunashindwa kuyasema maneno mazuri namna gani tunaweza tukawashukuru, kuanzia baba askofu kuziacha shughuli zake kuanzia kwenye ushemasi mpaka hatua hii ya upadirisho, lakini pia baba msimamizi, mapadri na watawa, kila mmoja kwa nafasi yake katika hatua mbalimbali kuelekea siku ya leo. Haikufanywa na mtu mmoja, hata sisi wazazi tungepewa peke yetu hatusingeweza. Kwa hivyo kwa namna ya pekee kabisa tunawashukuruni sana. Neno moja zuri ambalo tunaona tuliseme, Mungu awabariki sana. Kila tukifikiria tuwape zawadi gani, basi tunashindwa hata cha kufanya. Lakini basi mtoto wetu kwenda kulitumikia taifa la Mungu, hiyo kwetu ndiyo zawadi tunayolipa kanisa. Tukaona basi tutengeneze zawadi hata ya kuonyesha ile furaha yetu kwa hadhira hii, walau tuwape watu wawili wakiishika kwa niaba ya taifa la Mungu, tutaona na sisi tumetoa shukrani walau kidogo. Tulitengeneza mvinyo ambao huu unaitwa Shekigenda Wine. Nitausoma kwa juu kabisa hapo umeandikwa Padri Shekigenda, unaonekana na picha yake pale. Hapa chini ni majina yake, Gaspar Andrew Shekigenda. Yeye mwenyewe amesema, kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo. Hii ni Shekigenda Wine, Sweet Red Grape Wine. Tunaomba tumkabidhi Baba Askofu Mkuu.
Asante sana.
Asante.
Hongereni.
Asante sana.
Asante. Asante sana.
Tunaomba tumkabidhi zawadi hiyo hiyo msimamizi wetu wa jimbo.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Tumeamua Shekigenda wine.
Shekigenda Wine.
Huyu anajua sawa.
Asante sana. Basi baada ya maneno hayo tunawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.
Makofi kwake jamani. Basi tunashukuru sana kwa Shekigenda Wine, na kadiri ya sheria za kanisa kwamba kijana tayari ana kampuni ya kutengeneza waini, basi jimbo la Tanga limeshanufaika. Tutaomba tupate hiyo hati miliki ili tuone jimbo litanufaika vipi, tutazungumza baadaye. Basi asante sana kwa hiyo hati ya kutengeneza waini. Tunaomba basi baba wa shemasi aseme neno. Karibu baba. Basi baba wa padre naye aseme la kwake neno, alafu anakuja baba wa shemasi. Karibu. Wanapatana?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Labda niliomba nitoe neno. Mimi kwangu sana ni shukrani.
Shukrani, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kijana wangu kumwezesha mpaka amefikia hatua hii. Kwani katika maandishi matakatifu tumeona Mwenyezi Mungu anasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo mimi zangu ni furaha, nimejaa furaha hata siwezi hata kuongea. Naweza kuongea ongea lakini siwezi leo kuongea kwa furaha. Ni furaha kubwa niliyokuwa nayo. Labda tu wito, nitoe wito kwa wazazi wenzangu kwamba tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba Mwenyezi Mungu alivyokuwa anatupenda na anasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu natoa wito kwa wazazi wenzangu, tujaribu kuwashauri watoto wetu, halafu tujaribu kumwomba, tupige goti sana ili tuweze kupata watendakazi katika shamba la Mwenyezi Mungu. Mwisho nataka kuwashukuru wote kuanzia Baba Mhashamu wa Askofu, msimamizi wa jimbo, na viongozi wote wale wa serikali na wale wa kanisa kwa kuweza kuhudhuria hafla hii. Nasema asanteni sana.
Nashukuru sana baba kwa maneno kutoka katika maandiko matakatifu kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi ndugu mliofika hapa, kwa taarifa tu, katika familia ya huyu mzee ana watoto watatu ni masista, wawili wa shirika la Koru na mmoja wa shirika la Rosmini, yote mashirika ya hapa Tanga. Na leo basi kijana wake naye amekuwa shemasi. Kwa kweli baba, kanisa linakushukuru sana